Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Mzizima Dabi ilitamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Azam akibuka na ushindi wa bao 2-1, magoli ya Feisal Salum Abdallah lakini pia na Gibril Sillah kwa upande wa Azam, huku Yanga goli pekee akifunga Clement Mzize. Katika mchezo huo kumetokeza matukio mengi ambayo yametazamwa sana lakini pia na kujadiliwa katika mitandao ya kijamii. Tukio la offside kwa maana ya bao la pili la Azam FC, Gibril Sillah alikuwa katika eneo la kuotea baada ya kupokea ule mpira, hivyo refari akuamua kuwa ni offside, lakini alikuwa goli halali kwa maana ilikuwa offside. Gibril Sillah alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini pia mambo mengi yamejitokeza hususani katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Tumeona wachezaji wawili muhimu nguzo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakiumia na kutolewa katika mchezo huo. Tumemwona Pacome Zouzoua kipindi cha kwanza alitolewa na nafasi yake akaingia Joseph Guede. Hili ni pigo kwa wananchi kwa maana Pacome ni muhimili mzuri ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Mpira kama uendi mbele, amekuwa akirudi nyuma na kuchukua mpira na kuanzisha mashambulizi, jambo linalomfanya kuaminiwa zaidi na kuifanya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kupata matokeo na magoli kwa uharaka zaidi. Pacome ameumia na haijulikani lini atarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini pia na beki wa kulia wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yao Attohoula Kouassi naye aliumia katika mchezo huo, jambo ambalo linampa wasiwasi kocha Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji wawili muhimu Yao Attohoula Kouassi na Pacome Zouzoua wote ni majeruhi na wameumia katika mchezo dhidi ya Azam FC. Hivyo hii inapeleka salamu kwa Miguel, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi. Nini hasa anaenda ukifanya katika mchezo wa robo finali, mchezo dume, mchezo utakaopigwa Machi 30 katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 usiku. Je, wachezaji hao watakuwa wamerudi kwenye hali yao ya kawaida au nini hasa kitatokea katika mchezo huo? Ikumbukwe ni mchezo muhimu kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, maana inahitaji kushinda ili kujihakikishia mazingira mazuri ya kusonga mbele kabla ya mchezo wa marudiano utakaopigwa Aprili 6 kule Madiba nchini Afrika Kusini. Hivyo kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa anatakiwa kuangalia mbinu zaidi za kiufundi, nini hasa akifanye katika eneo la ukabaji. Kumbukwe na Khalid Aucho bado anaugulia majeraha yake aliyoyapata baada ya kufanyiwa upasuaji mdogo kwenye goti. Hivyo pigo la Pacome Zouzoua na Yao Attohoula Kouassi vinaenda kumuumiza kichwa kocha huyo Mwargentina wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nini hasa ataenda ukifanya katika mchezo unaofuata? Maana baada ya mchezo huo kuna mapumziko ya kimataifa yanaendelea, lakini pia baada ya kutoka katika mapumziko ya timu za taifa tunarudi katika michuano ya CAF Champions League na mchezo wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africa utakuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ni kazi kwa kocha Miguel Gamondi, nini hasa anaenda kukifanya na kukitengeneza kuelekea katika mchezo huo. Timu katika mechi ya mwisho dhidi ya Azam timu haikucheza vizuri maana ilivurugika hasa baada ya kumtoa Pacome Zouzoua na ingizo la Joseph Guede. Hivyo timu haikucheza vizuri hata kama kulikuwa na mashushushu kutoka Afrika Kusini. Sidhani kama wamenoti vitu vya muhimu kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa, maana kiwango alichokionyesha sio kile ambacho kimezoeleka. Hivyo tusubiri tuone nini hasa kitaenda kutokea baada ya hayo yote. Cha kufanya subscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo tutakusogezea.